Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya YouTube inayoitwa kwa jina la Gold Plus. Ni channel ambayo inahusika na mambo ya entertainment, mambo ya burudani katika nchi ya Tanzania. Tunapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala, ndio hapo tunapatikana Gold Plus Online TV. Tuliweza kuandaa mashindano ya Gold Plus Music Awards ambayo ilikuwa inajumuisha wasanii mbalimbali. Na leo tunaleta uchambuzi wa kategori ya Best Male Artist in Tanzania 2020, yani msanii bora kiume mwaka 2020 kwa upande wa Tanzania. Katika kategori hii tulikuwa na majina matatu, kulikuwa na Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ndio majina ambayo yalipendekezwa ili waweze kupigiwa kura na tupate mshindi mmoja. Kama jinsi ilivyokuwa desturi ya mashindano, lazima mmoja ashinde kulingana na desturi ya mashindano. Mashindano mwenye aliyepata kingi basi ndio huyo anatangazwa kuwa mshindi. Basi moja kwa moja tusipoteze wakati. Kwa kweli mwaka 2020 kila mmoja kafanya vizuri, kila msanii kafanya vizuri, lakini kuna aliyefanya vizuri zaidi. Ndio maana tukaweka mashindano tuzo hizi ili tupate bora zaidi. Tuzo zetu zilikuwa zinapigwa kwa njia ya comment kwenye Instagram pamoja na Facebook katika akaunti za Gold Plus na Golden Boy TZ. Tumeweza kuleta uchambuzi huu ili kuleta uhalali kwenye matokeo, kusiwepo na ulalamishi na wala ulalamikaji wa watu mbalimbali. Katika majina matatu haya katika hii kipengele cha mwanaume bora wa Tanzania msanii, kulikuwa na majina matatu ambao Alikiba, kuna Harmonize na Diamond. Kuna majina ya nickname ambayo anatumia, mwingine anatumia Konde Boy, mwingine anatumia King Kiba, mwingine anatumia Simba. Kuna kula halali. Kula halali ni zile ambazo mtu akomenti jina la msanii, iwe nickname au jina la msanii mwenyewe. Kula ambazo zimeharibika ni zile za kutoa comment labda zenye kutukana, labda kuharakisha matokeo, hizo ndo ambazo zimeharibika. Lakini pia tukuishia hapo, tukabidi tuweke picha ya kila msanii mmoja mmoja ili tujue ni nani bora zaidi. Tukaweka tumeweza kuweka picha tatu, picha mbili za aina tofauti. Tuliweka picha ya pamoja ambayo ilikuwa na wasanii watatu na picha ya kila moja moja. Kwenye picha ya pamoja tumepata kura zilizopigwa ilikuwa ni 1400, ambapo Alikiba alikuwa na kura 540, Harmonize kura 400 na Diamond Platnumz kura 300. Kura 90 ndo ambazo ziliharibika. Lakini kwenye picha ya pamoja moja, sisi kama Gold Plus Music Awards tulikuwa tunahitaji kura 600 tu. Kura 600 kwa kila picha. Yaani Harmonize apate kura 600, Diamond apate kura 600 na Alikiba apate kura 600. Mchakato tuliweka picha zile kwenye peji zetu zote, tukaomba watu wa comment kuanzia comment 500 mpaka 600 ili kufikia malengo. Baada ya comment, mchakato ukaenda kama ifuatavyo. Kwenye upande wa Diamond Platnumz alipata kura 243, ina maana hakufikisha yale malengo ya sisi ambayo tuliweka. Kwenye alipata 243 badala ya kura 600 ambazo sisi tumeziweka. Kwa kufikia malengo mashabiki walimwangusha. Ukija kwa upande wa Harmonize, yeye alipata kura 420. Kwa hiyo moja kwa moja yeye pia hajafikia vile vigezo ambavyo tumeviweka sisi kufikisha 600. Kwa hiyo kaishia kwenye 420. Kwa hiyo moja kwa moja anaaga mashindano kwa maana kwamba hajafikisha, haja qualify pale sisi ambapo tulipaweka. Lakini ukija kwa upande wa Alikiba mwenyewe alipata kura 1200, ina maana alizidi hadi kile kiwango ambacho tulikuwa tumekiweka cha 600. Kwa hiyo alipata mara mbili zaidi. Kujumlisha zile 500 za awali inaonyesha moja kwa moja Alikiba ni mshindi katika kipengele cha Best Male Artist in Tanzania mwaka 2020.